Mungu ni mwaminifu asubuhi ya leo. Haleluya. Nitaimba tu kifungu moja ya wimbo ambao napenda, ambayo itanisimamia testimony yangu ambayo Mungu amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Ni kwa testimony ambayo Mungu amenitendea mema na nimeona mkono wa Bwana Yesu. Haleluya. Me for the past 3 weeks nimekuwa na so many challenges, lakini Mungu ameniwezesha na nimezi overcome. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia wiki 3 ambazo zimeisha, sijakuwa nikienda kazi, nimekuwa nikiingia kazi gari inaharibika ovyo ovyo. Nikiingia kazi gari inaharibika usiku, nalala nje for the 3 weeks. At the same time familia yangu imepitia changamoto sana, mke wangu amekuwa mgonjwa katika wiki 3. Bwana Yesu asifiwe. So nimepitia mambo ambayo si ya kawaida, lakini kenye nasema Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana peke yako huwezi ukafanya jambo lolote. Na ndio maana nimeimba wimbo ambao mimi peke yangu siwezi nikafanya jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu amenipigania. Bwana Yesu asifiwe. Hadi mahali nimefika saa hii ni kwa uwepo wa Bwana Yesu. Praise God. Hata kama umepitia, unaona kama unapitia changamoto mzito namna gani, usije ukaona kama Mungu amekuachilia. Zingine Mungu anakufanyia hivyo aone kama umesimama jinsi inavyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilishughulikia gari, nikatengeneza gari. So by next Monday nitaingia kazi, najua Mungu atakuwa mwaminifu. Haleluya. Wacha niwaambie kitu moja. Hakuna kitu mbaya umeingia garage leo, ukiingia kazi jioni, gari inaanza the same same problem. Bwana Yesu asifiwe. Unalala nje kwa zoezi ya gari. Naamka asubuhi tena naishughulikia. Ikifika jioni naenda kufanya kazi inaharibika the same thing. Bwana Yesu asifiwe. So ikafika mahali nikamwambia Mungu, kama unaona hii ni kikwazo niondolee. Bwana Yesu asifiwe. Maana unapata pesa inaenda kwa gari. Ukipata pesa kidogo hivi inaenda kwa gari. Ukipata kitu kidogo unajiwekea inaenda kwa magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi najua Mungu ni mwaminifu. Kwa bishop ile mwombe ameniombea, najua Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bishop amesimama na mimi sana sana katika hizi wiki 3, wakiwa na Pastor Robert na Pastor Beatrice. Bwana Yesu asifiwe. Wamesimama na mimi kimaombi na kila kitu yao. Bwana Yesu asifiwe. Najua Mungu ni mwaminifu kwa kila jambo. Najua Mungu atatenda mema na makuu katika maishani ya familia yangu na mimi. Barikiwe sana.
Amen. Barikiwa sana Mchungaji Peter. Mungu akubariki sana na akupiganie vita zote. Bwana apewe sifa. Ile kazi unafanya ya Mungu si ya bure. Hata ukipitia changamoto, Mungu anakuja na anakupigania. Bwana apewe sifa. Naomba sasa, watoto wako na kitu? Watoto wako na kitu? Mwalimu. Haya, watoto tuharakishe.
I want to shine for my Lord. I want to shine. I want to shine, shine, shine. I want to shine. I want to shine, shine, shine. I want to shine. When people see me, they see you, Jesus. I want to shine for my Lord. I want to dance, dance, dance. I want to dance. I want to dance, dance, dance. I want to dance. When people see me, they see you, Jesus. I want to dance for my Lord. I want to dance. I want to jump, jump, jump. I want to jump. When people see me, they see you, Jesus. I want to jump for my Lord. He made the whole world. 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 In His hand, Heavenly Father. Heavenly Father, you are wonderful. Oh, you are marvelous. You are excellent. We worship you, Lord, because you are wonderful. And you make us sing a song. Heavenly Father. Heavenly Father, you are wonderful. Oh, you are marvelous. You are excellent. We worship you, Lord, because you are wonderful. And you make us sing a song. We have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. We have decided to follow Jesus. We have decided to follow Jesus. We have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back.
Let us appreciate our children, tuwapigie makofi. Junior, mko na kitu? Wanarika wenye wako mko na kitu? Haya, naomba sasa watoto wote turudi hapa. Watoto kujeni, junior, wanarika na hata hao wadogo wote waletwe mbele. Watoto wote wakuje mbele, junior, wanarika, Sunday school, watoto wadogo, karibuni hapa mbele. Bwana apewe sifa. Naomba tusimame ili watoto waweze kuombewa. Ni vizuri kila mara tunaombea watoto wetu, tunaweka kwa msingi imara, maana hili ndilo kanisa letu la kesho. Bwana apewe sifa. Naomba nimwalike Apostle Beatrice kujaombea watoto, utabarikiwa na Mungu. Tupigie Apostle makofi. Check.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakabidhi watoto hawa mikononi mwako Jehova. Baba, unawajua tangulia wakati walipozaliwa Jehova. Baba, unawajua hata na majina yao yote Jehova. Tunawainua mikononi mwako Bwana, ukawatembelee. Baba, ukawatenganisha na kila mikosi na visirani katika jina la Yesu. Waongoze katika njia zako Jehova my Father. Wakati ambapo dunia inayumbayumba, wasiyumbayumbe mahali pale kwa jina la Yesu. Bwana, ukawafiche mahali maadui hawezi kuwaona. Baba, ukawafiche mahali Jehova maangamizi haiwezi kuwaona katika jina la Yesu Kristo. Wafiche Baba yangu, uondolee magonjwa na maradhi ya kila aina, uwakinge katika mabaya yote katika jina la Yesu Kristo. Waongoze katika njia zako, na utakapotenda hayo Jehova, sifa na utukufu zitakurudia. Nimewabarikisha wote Jehova katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru.
Amina. Amen. Barikiwa sana Apostle.
Sasa tukae chini. Mungu awabariki sana, azidi kuwalinda. Haya, naomba dakika 5 tuingie entertainment. Nikaona na watu wawili wameomba nafasi. Phyllis Kamande, uko wapi? Haya, kitabu Phyllis akuje. Naomba nipe watoto, kuna Winrose na Msoro. Peter, nisaidie hapa niwekee hii wimbo hawa watoto wa dance, na tafadhali wimbo nusu ili masaa isiende mbali.